Bana, nilikwambia nipo UAUT kwa mmiliki wa tuzo ya Best Gospel 2021, na hapa pia nimemuona mwanadada. Tupige naye story tujue anaitwa nani, anafanya nini chuo. Mambo?
Tafi.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Sara Muna.
Sara. Sara, unaifahamu vipi UniAwards?
UniAwards ni tuzo ambazo zinatolewa kwa washiriki wa vyuo vikuu kuonyesha talenti zao walizonazo ili kukuza vipaji vyao zaidi.
Okay, wewe ni mshiriki.
Yaani mshiriki.
Kipengele gani?
Best Gospel Singers.
Best Gospel.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukasema tuzo inarudi nyumbani.
Lazima irudi.
Kwa nini?
Najiamini na najua nini nafanya.
Tusiendelee sana mbele. Tuonyeshe kwanza ulicho nacho, alafu ndo tuendelee kupiga story.
Oh Jesus, oh Jesus, your name is powerful. Oh Jesus, your name is glorious. Oh Jesus, your name is powerful than any earth in this world. You are glorious and faithful in all your way. Oh, Jesus. Oh, Jesus, your name is powerful. Oh, Jesus, your name is glorious. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus, your name is powerful. Oh, Jesus, your name is glorious. Oh, Jesus.
Bana, kwa mpangilio wa maneno tunaweza tukasema ni ibada tosha, lakini kilichobakia tuachie majaji. Lakini Sara, nirudi kwako. 2022 mchakato unauona mpaka sasa hivi kazi ishapostiwa, washiriki umeona washiriki wenzio.
Yeah.
Kazi
Yeah, ipo kazi kubwa sana.
shughuli. Okay, Sara, tunaifahamu vipi Akili Kubwa Soko?
Akili Kubwa Soko ni kampuni au tuseme organization inayojihusisha kumsaidia mwanafunzi na kijana yoyote ambaye ni mjasiriamali kuitangaza biashara yake na pia kumletea wateja zaidi ili kukuza kipato chake kama kijana.
Bana, Sara anafahamu kuhusiana na Akili Kubwa Soko, lakini pia ni mshiriki wa UniAwards katika kipengele cha Best Gospel. Wewe mwanafunzi ambaye unanitazama hapo, unapatikana chochote kilichopo Tanzania, yani namaanisha bara na visiwani. Akili Kubwa Soko ipo kwa ajili yako.